Bujolinga mwe mukwijula pambombo ya tata. Babujolinga pambombo ya tata. Babujolinga mwe mukwijula pambombo ya tata. Babujolinga mwe mukwijula.
Urotu koga. Wecha nkupe kicho upeka kule shambani nini?
Samahani mkuu, nilienda kuangalia nyama yetu kule shambani, inaonekana imenona sana.
Toa kwa hapa ka school bus. Wanakudungunyua eti. Wengine wako wapi? Kasoro karobo tu ndo na taarifa zake.
Hatujui mkuu, wala hatuna taarifa zao.
Kwa hao wote ambao hawajaja, wamedharau kikao, itachukuliwa adhabu kali juu yao.
Fadhali ndani nimekuona.
Vipi lakini kwema?
Kwema lakini si kwema sana.
Nini tatizo ndugu yangu?
Unajua jana uliponiacha pale shambani, alitokea nyoka mkubwa sana ndugu yangu.
Nyoka kuwa shambani hilo ni swala la kawaida, hususan kipindi cha mvua, majani mengi.
Hujajua huyu nyoka ni mkubwa kiasi gani kakaangu.
Hamna, acha uoga. Mimi naelekea nyumbani, utanikuta nyumbani.
Naona siku hizi umekuwa usalimia hata wakubwa zako. Mimi ni mwenyekiti wako wa kijiji Karobo.
Ah, samahani mzee, unajua mambo yamekuwa mengi sana. Shikamoo.
Marahaba. Naona mamako ni hodari wa kula nyama za watoto wenzio, lakini wakeke
Mzee, sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Hujanielewa?
Ndiyo mzee, sijakuelewa.
Utanielewa tu.
Mambo mzima.
Poa. Mi mzima.
Samahani kwa kukuweka.
Hata usijali, mimi mwenyewe ndo nimefika sasa hivi.
Na zawadi yako.
Zawadi gani hiyo?
Simama nikuonyeshe. Haya, funga macho basi nikuonyeshe zawadi yako. Salamu.
Wow. Asante sana.
Kusema ukweli, sasa hivi sina kitu. Siwezi nikakudanganya nitakuonga iPhone 15, Range. Hayo yote yatakuwa ni uongo. Lakini zawadi yangu ni ndogo, lakini natumaini utakuwa umefurahia. Kusema kweli Irene, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kila mwanaume rijali atakaye kuona atatamani kuwa na wewe. Nisiongee mengi sana Irene. Kusema kweli Irene, moyo wangu una kitu.
Nimekusikiliza kwa umakini mkubwa sana. Jinsi unavyojisikia wewe ndio jinsi ninavyojisikia na mimi. Ila nina mengi sana ya kuongea na wewe. Lakini muda wangu umeisha, tutaongea kesho.
Upendo malizia, maana mahaba yako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi, nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa.
Mama.
Be.
Vipi tena wapi?
Nyagenda shambeni.
Yerunyi. Shambeni Luvali.
Yeni akitege mweraunde kava.
Yerunyi. Sasa sikiliza mama, basi kama wewe unaenda shambani na mimi itabidi nitoke kwa sababu mimi siwezi nikakaa kaa ndani kama hivi bi mkubwa.
Yani mweraunde kava iwe kwashika ubuke. Igaondra ikambe fugende shambeni.
Jamani mama, kama ni mambo ya kuotesha kama hivi nitatafuta mtu atakusaidia. Mimi mna matope wapi na wapi. Alafu kama unavyojua mguu wangu na matatizo na baridi siwezi bi mkubwa. Kwa hiyo mimi nitakutafutia mtu ambaye atakusaidia.
Ni alomba pesa na kasha mtuluvali.
Hamna shida kuhusu pesa mimi nitakupatia. Sasa sikiliza mama, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Njibia mwana kwa.
Unajua mama, uliniambia utanipa dawa juzi nilivyokuja. Na kweli dawa umenipa. Lakini sijaona, yani bado. Haya, jana mmelala. Ndoto bado zinaendelea. Yaani kiujumla mimi nateseka sana bi mkubwa. Sasa sijajua hiyo dawa yako vipi lakini bado.
Dawa iyi yakutumirie kimakofa.
Sasa mama, makosa gani jamani? Wakati kama ni masharti yote mimi nimefuata.
Dawa yale kwashigwa wakati kwa ni kwa kikombe kia. Unywe wakati kukena mai. Riba iwe kundegenda du we ndo aduda wa kokumbila mumu.
Yaani mama, masharti gani hayo? Sasa ungekuta nishafanikiwa. Mimi kama ni masharti nimefuata yote bi mkubwa.
Kubikirie nzoke.
Yaani bwana, hizo dawa zako mimi naona bado hazijanisaidia, yani hamna.
Nikubirie uleke na kashamrungi.
Unatafuta mtu mwingine?
Iye.
Hai bi mkubwa, dawa zako changamoto sana, yani hazisaidii kitu. Sema sio mbaya, unasikia mimi sitakaa pia na mimi ninatoka.
Aleka na inyi nigende shambeni.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Aya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Oya bro.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Ah, kwema.
Kwema mambo?
Ah, safi vipi lakini?
Safi, karibu.
Safi ndugu yangu.
Ingia ndani bwana. Ingia ndani.
Safi aisee.
Mbona naendaje?
Ah, safi, maendeleo vipi?
Namshukuru Mungu. Vipi habari ya huko?
Safi. Juzi nilikuja hapa nilikukosa, sijui ulienda wapi.
Ndio. Nilitoka kidogo kwenda kwenye mishemishe, si unajua tena mambo ya kijijini.
Ah, kweli aisee. Sema bro, nina shida, kuna changamoto zinanisumbua, nikasema nikueleze, labda unaweza kunisaidia kwa namna moja au namna nyingine, kutokana wewe ni mkubwa, aidha unaweza ukanishauri, hata tu ushauri nadhani utanisaidia sana.
Ni kweli naweza nikakusaidia, si unajua kitu nitakacho weza nitaweza kukusaidia ambacho hakitafaa kukusaidia, nitakuelekeza mahali unapoweza kupata msaada zaidi wa kukusaidia wa mawazo mapana.
Ah, sawa bro.
Karibu.
Da, asante bro. Sasa kusema ukweli bro, mi kuna mambo yananisumbua sana.
Ndio.
Yaani nikilala kuna ndoto ninakuwa naziota.
Ndio.
Mara naona nyoka.
Ndio.
Wakati mwingine hata tu kwa kama kuna siku wakati nilikuja niliona hadi miskule.
Ndio.
Nikaenda nikamueleza bi mkubwa wangu mambo yote.
Ndio.
Bi mkubwa akaniambia, si unajua mambo ya kijijini, pengine watu wanakujaribu na vile umetoka mjini.
Ndio.
Nikamwambia sasa bi mkubwa, tunaweza tukafanyaje?
Ndio.
Bi mkubwa akaniambia nitakupa kinga ambayo itakusaidia. Kuna dawa alikuja kweli akaniletea akanipa.
Lakini mi bado ndoto zinanisumbua. Alafu juzi nilikutana na mwenyekiti wa kijiji, nikasalimiana naye, lakini kuna neno aliniambia kidogo likanishtua. Eti mama yako ni hodari wa kula nyama za watoto wa wenzie, ila wa kwake hapana. Sasa hivi vitu unajua vimekuwa vikinichanganya sana. Kwa hiyo yote hayo ndio nilikuwa naomba ushauri, labda pengine unaweza ukanisaidia.
Naomba nikuulize dogo wangu kwamba kwenu mna asili ya uganga?
Kwetu kusema kweli sijui, japo kuna vitu nilikuwa navisikiaga sikiaga zamani. Lakini sijui.
Hiyo itakuwa ni kwenu kutakuwa na asili ya uganga. Lakini naweza nikakushauri pia.
Ndio.
Hebu ongea na bibi mkubwa vizuri, ongea na bibi mkubwa vizuri aweze kukupa historia ya familia ya koo zenu, kwamba ukoo zenu zimetoka wapi, kwa sababu vitu kama hivyo ni lazima kuna historia, lazima kwenu kulikuwa na uganga, kwa sababu kwa mila na desturi za koo ni lazima kutakuwa na mtu ambaye alikuwa ni mganga zamani, sasa anatafuta mtu wa kurithi. Je, alishapatikana mtu wa kurithi? Aidha alipatikana mtu wa kurithi akaukataa. Sasa inawezekana wewe kwenye jina hilo katika familia, katika koo, huo uganga unakuhitaji wewe. Ila kuna mtaalamu anaitwa Mbura, anapatikana katika misitu ya Mfwere. Ni mzuri,
Ndio.
ni mtaalamu kweli kweli, ana uwezo wa kukusaidia, anaweza kusaidia na mambo mengi, anaweza kukusaidia na kuepukana na hizo ndoto ambazo zinakujia chafu.
Sawa bro, nimekuelewa. Kama umesema kuna mtaalamu anaitwa Mbura anapatikana katika misitu ya Mfwere,
Anapatikana katika msitu wa Mfwere.
basi inabidi niende kumtafuta kwa sababu nikimsikiza bi mkubwa kanipa dawa lakini hazinisaidii. Nashukuru kwa ushauri wako, itabidi nimtafute wewe mtaalamu.
Mtafute huyo mtaalamu, lakini pia kwa ukitaka kwa urahisi unaweza ukapita barabara ya kutoka Kishangweni, barabara kuu ya kwenda Kishangweni sekondari, lakini utakapofika mahali kuna kama kanisa, mkono wa kulia usifuate, fuata mkono wa kushoto, nenda moja kwa moja na hiyo barabara ilivyonyooka.
Ndio.
Ukishuka chini kidogo, kuna nyumba iko upande wa chini, usinyoke moja kwa moja, kunja kushoto. Ukikunja kushoto unaenda moja kwa moja, shuka nayo barabara. Kuna njia ambayo ina pacha, fuata mkono wa kulia. Ukifika hapo kwenye huo msitu utamkuta huyo mtaalamu, ndio nyumba yake ya kwanza.
Asante sana bro, nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Asante. Basi acha mimi nikuache.
Asante.